Hello, one order. Welcome to my channel. So ski, kuna vida fulani inaonyesha kijana fulani hivyo wa high school ametei deadly. Akidai kupanda matatu, sijui anaenda shule ama anatoka shule. But amelewa mbaya mbaya mbaya. So nimeona wasee wengi sana wanaanza kujifanya ni kama hawajuangi hizo vitu zina happen. Ndugu yangu ama dada yangu, acha sasa nikuambie. High school hakuna kitu huwa haifanyiki. Nimesema high school, but hizi vitu zinafanyika kuanzia primary. But high school hakuna kitu huwa haifanyiki. Chochote chenye unajua chenye inafanyika huku nje inafanyika huko. Hizi mapombe, mamihadarati, manini ziko. Unaona? Design hata wana access easily sana. Kitu kama pombe kwanza. Obvious tu kwa shule hakukosigi na ule mtu bad bad mwenye amekuja tu kusumbua, unapata. So yeye ma weekendi ama ma Friday hapo ma usiku ama Saturday time ya entertainment, anavuka fence, anaishia anakuja na mapombe nini nini, then ikifika ndani ya shule anauza bei double. Na wasee wanabuy, juu wasee wamezimiss, sasa wasee lazima wazibuy. Unapata, vitu zingine kama hizi mangwai, masigara, manini, the same same. Kwanza hizo sasa ndo rahisi kupitisha. Wasee wanapata, wako huko nyuma ya dorm wamejipanga, wanavuta. So hizi ni vitu zenye zikifanyika, yani msibehave ni kama ati hamjui, mnajua. Mnajua. Na hata wasee huuzia watu pombe ni wasee wakubwa. Si Gen Z ndiye aliuza pombe, aliuzia huyo high schooler pombe. Unapata ni mtu tu mkubwa, mzazi. Then bado nini, walimu kwa shule. Kuna walimu wengine, si wote, kuna walimu wazuri huku nje, but bado among the good people kuna tu ka Judas. So kuna mwalimu tu mwenye yeye husaidia wanafunzi kupitisha hizo vitu kwa shule. Ni kama jela. Hebu chukua tu, unaona institution yoyote tu yenye iko na different people from different area, things lazima zifanyike. For example, jela. Unapata jela kila msee ametoka makwao, mwingine ametoka sijui wapi, mwingine sijui wapi. So mtu kusema hapo ni karau, ni polisi. Unapata? So polisi ndo wanaweza organize bidhaa zingine kama simu, nini nini ziingie ndani. Hiyo si wote tunajua kweli kweli. The same same kwa shule. Mwalimu ndo anaweza organize bidhaa zingine ziingie ndani kweli kweli. Ama bado wanafunzi. Hata jela bado kuna tu ma inmates wenye wanaweza organize, wenye maybe wako na doo nini nini. The same things tu zina happen in school, the same things zina happen any place penye kuna different people of different kinds. So vitu kama hizi zikifanyika sasa, tuseme venye sasa ile vida, ule mtoto akionekana hivyo aki nini, akilewa hadharani nini nini, akistaga, wenzake ndo wakamsaidia. Kitu kama hiyo ikifanyika, inafaa muende hiyo shule. Unaona hiyo shule, hiyo uniform yenye amevaa, muende hiyo shule, muwaulize hao walimu, rada yenyu ni gani, mnafunzanga watoto wetu nini? Unaona? Apart from kuenda hiyo shule, huyo mwanafunzi mumpeleke rehab. Ama mkae naye chini mmuongeleshe, mmuulize anataka nini. Juu vitu, high school ni ile time ya kuexplore. Unaona? Mtu maybe hadi hajai tumia kitu fulani, but anasikia wengine wanasema iko fiti nini nini. Ah, si hiyo ndo time ya kuexplore sasa, mtu ana explore. Sasa yeye maybe akapiga excess zikalipuka. Ndo maana akabehave hiyo design. But vitu kama hizi tusipretend haziko, ziko na sisi wote tunajua. Sisi wote tunajua ziko na ziko. Sasa ni sisi wote tutafute solution venye zitaisha. Si ati.
Hapo uone mtu, oh, sijui shule gani, sijui ni shule zote. Hiyo shule ilirekodiwa. But mi nakuambia shule yote. Mention any school hapo hivyo kwa comment section. Alafu nikufanyie uchunguzi yangu. Nikuletee, nikuonyeshe pia hiyo shule iko na mambo. So ni shule zote Kenya. Acha nisiseme East Africa sababu sijaifika Rwanda, sijaifika Burundi. Shule zote Kenya hizo vitu zina happen. Hizo za mihadarati kwa wanafunzi na vitu zingine kama ma lesbianism, ma homosexuality, teachers sleeping with students. Hizo vitu zina happen na ziko fresh, ziko live. Unapata? Si kitu ya kupretend ati nini nini. Hizo vitu tusiposimama na tuseme they should end, zitaendelea tu hivyo mpaka generation nyingine. Saizi the lost generation ni generation alpha. Niko sure after generation alpha kuna generation itakuja, sijui itaitwa aje. Unaona? So hizo vitu tusipozi chase zitaendelea in generations and generations, na itafika generation fulani hizo vitu zitakuwa normal. Unaona? Itakuwa normal for a teacher to seduce a student in school and the government will allow that. So hiyo video ya mtu ikitrend ati amelewa na ni mwanafunzi ako kwa uniform, tusifocus hapo kwa kucriticize ama tusifocus kwa hiyo shule specifically. Hapana. Hiyo ndo shule imekufia zingine. Ni zote, mi nawaambia ni zote. Unaona, kama hamuamini, niko na ka evidence, munitajie tu hapo shule yoyote, then mi niwaletee. Taja yoyote, taja Mang'u, mi niwaletee, niwarekodie wanafunzi wa Mang'u, but nitaficha sura. Taja State House Girls, taja hizo zote zenye mnasemanga ni malegit. Unaona, vitu weird zihufanyika. Alo.